Kufika kilele cha kampeni yetu kabambe ya Tesa Kimilionea ambayo imeanza tangu mwezi wa pili na imehitimishwa hivi karibuni, ambapo sasa tumepata washindi wetu wa kilele kabisa ambao ni washindi wa Toyota RAV4. Tunaye mshindi wetu wa Toyota RAV4 anaitwa Bwana John Matayo kutokea Bunju. Bwana John Matayo yuko nasi leo kushuhudia kabisa siku ya leo akijipatia Toyota RAV4 ambayo ameipata kutokana na kutumia huduma ya Airtel Money. Kwa hiyo jamani, Airtel Money inalipa. Wateja wetu tunawashukuru sana. Sasa mwakilishi wenu leo ni Bwana John Matayo ambaye tutamkabidhi Toyota RAV4. Pia katika kilele cha kampeni yetu tunaye mshindi wetu wa shilingi milioni 10 ambaye anaitwa Ibrahim Diamwale, ambapo Bwana Ibrahim Diamwale ni mkazi wa Kinondoni, ni mshindi wa shilingi milioni 10. Amepatikana kama mshindi kutokana na matumizi yake kwenye huduma ya Airtel Money. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wateja wetu wote. Tunasema Airtel Money inalipa. Tumia Airtel Money unufaike zaidi, na kampeni yetu ya Tesa Kimilionea imefika kilele sasa, na sasa mambo mazuri zaidi yanaendelea kuwepo. Kila mtumiaji wa huduma ya Airtel Money ananufaika kwa namna mbalimbali. Tesa Kimilionea inafika kilele na sasa bila tozo ndo mpango mzima.
Kukaa chini nawaza biashara, nawaza pia na gari. Ilikuwa ni changamoto pia. Maanake nakuwa busy sometimes natulia tu hivi. Nikipiga mahesabu hivi ni kweli. Watu wananishtua, "Oh, vipi? Acha kuwaza bwana, wewe hamna gari hapo." Ah, nikamwambia hamna shida mwanangu, hata kama hamna, lakini si story ya gari ipo. Nikamwambia hamna shida. Nikamwambia hebu jaribu kuangalia kwenye YouTube pale. Hebu jaribu kuplay, andika Muuza Nyanya mshindi wa gari. Wakiandika, naambia si umeona gari? Eh, hata kama sina gari basi hiyo gari mimi nitaipata.
Ishaandikwa.
Kwa kupitia kitu kama hicho, basi kilikuwa kinanitia ile hamasa kwamba labda ni kweli. Labda ni kweli. Ina maana mpaka sasa hivi ile unanipigia simu, kiukweli mimi kama mimi nilikuwa nishakata tamaa. Kulingana naye juzi nikapigiwa simu sijui nini nini. Ah, sema story gani hizi tena? Hamna gari. Bro kanifuata kaniambia hivi, dogo mbona unawaza sana? Hamna bana. We kama ni gari, ni gari. Nikamwambia asa gari inapatikana vipi baba kama ndo kama hivi nimekaliwa kimya? Akaniambia utapata gari. Nikamwambia basi hamna shida. Yaani hata sasa hivi kwenyewe hivi
Bado hujaamini.
siamini kwa sababu nimeshusha tu mzigo hivi ndi. Nikapigiwa simu nikamwambia achana mzigo, ngoja nikaangalie gari kwanza.
Kwanza milioni 10 sio pesa ndogo. Pesa milioni 10 ni pesa nyingi sana. Nilijaribu kujenga kwa kibanda pale nyumbani kwangu, lakini mke wangu amenishauri, ameniambia mume wangu inabidi tujaribu kumalizia, sio kakubwa, lakini pia kuna kilimo, baba yangu yupo huko polini naye najaribu kusaidiana moja mbili tatu kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo itaingia huko, lakini pia wakati mwingine wanasemaga umaridadi huficha umaskini, walau hata vinguo vimbili vitatu na mimi nipate kupendeza kama ndugu yangu hapa Mbango.
Kuna kama kununua pamba kidogo.
Kidogo na mimi nipendeze ili kesho na kesho kutwa waseme bana isiwe sio milioni 10 ya mchongo tena.
Eh, safi kabisa.
Kwa hiyo yeah,
Eh, safi sana. Kidogo ongeza maridadi, au sio?
maridadi.